Thank you so much for you have been watching my previous video. Na hii ndio imenifanya mpaka nikakuwa able to record this another video, another day, another beautiful day. So video yangu iliyopita imekuwa na viewers zaidi ya 4,000, kitu ambacho kimenifanya niwe so excited na niwe rahisi kwangu mimi kupost video nyingine, kwa sababu inanifanya niamini kama nina watu wengi ambao wananiangalia. Viewers 5,000 ni wengi sana, na nashukuru na nashukuru nashukuru sana. Kama wewe ni mgeni kwenye channel yangu, usisahau kusubscribe, comment na kushare video, kwa sababu video watu wengi wanahitaji, ila ni zimekuwa channel chache za watu wa Kitanzania ambao wanarekodi video za mazoezi na mambo ya diet ambayo yana uhakika na ambayo ni ya kweli kabisa. So usisahau subscribe, share kwa marafiki zako ambao unahitaji kufanya nao, fanya nao kama utaweza kufanya nao, kama uwezi basi utafanya peke yako. Mazoezi ninayokuonyesha leo ni mazoezi ambayo yatapunguza nyama nyama za miguuni na yatakufanya utakuwa na shape nzuri kuanzia sehemu ya chini kuja mpaka miguuni. So nachotakiwa kufanya, nitakuonyesha aina za mazoezi kama ambavyo unafanya, alafu kama utakuwa na muda utafanya peke yako ukiwa nyumbani, au unaweza kuwa unafanya wakati nafanya kabla sijafika zoezi jingine. So leo nitakuonyesha mazoezi matano ambayo ni mazuri na yatafaa katika kutengeneza miguu yako. Let's go. So hili ni zoezi la kwanza ambalo ni la kawaida sana. Kitu cha kuzingatia kabla hujaanza mazoezi haya, haya ni aina ya mazoezi ambayo nitakuonyesha na unatakiwa kufanya, ila kabla hujaanza mazoezi haya hakikisha umeshafanya warm up ambayo kwenye video iliyopita nilishaonyesha jinsi ya kufanya warm up, ambayo unaweza ukafanya jumping jacks, ukafanya high knees, ukafanya butt kick. Kwa hiyo unafanya hii continuously kama dakika 10 au 15. Ukishamaliza kufanya haya ndio unaanza kuyafanya haya ambayo natakiwa kuonyesha leo. Zoezi la kwanza ambalo ni common ni squats ambayo ya kawaida. Ukifanya squats unakuwa una target makalio, sehemu ya nyuma ya miguu, sehemu ya mbele na sehemu hii hapa ya nyuma. Lakini kama utaifanya kwa usahihi vizuri, utatarget hadi sehemu yako ya tumbo ya hapa chini. Kwa hiyo hii utafanya squats zako 5. Nimefanya 5 na kuonyesha, lakini utafanya 15 halafu utarudia mara tatu. Kwa hiyo itakuwa 15 mara 3 45. Hilo ni zoezi la kwanza. Hakikisha unafanya squat yako perfect, kifua kiko mbele na mgongo wako umenyoka, unarudi nyuma, unashuka chini. Usifanye kuishia njiani au usishuke chini sana. Hii ni aina nyingine ya zoezi ambayo sio baya, lakini kama una target sehemu ya makalio yako na miguu, unafanya squat unaishia njiani. Kwa hiyo utafanya hiyo. Ukisimama hakikisha umenyoka straight. Usifanye tu hivi alafu ukabaki hivi nyuma. No, fanya down up. Okay? Hiyo ni zoezi la kwanza. Zoezi la pili inaitwa lunges. Utaenda here. 1, utabadilisha mguu. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay. Hili ni zoezi ambalo litamaliza kila kitu kwenye miguu yako. Haijalishi una uzito kiasi gani, haijalishi una nguvu kiasi gani, hili zoezi ni zuri kwa miguu, that's I promise you. Kwa hiyo position, simama stand by, na kisha unapiga hatua ndefu kidogo, unaacha, unashuka chini. Ukishuka kisha hapa umeacha nafasi ambayo inatosha. Okay? Unaenda hivi. 1, unabadilisha mguu. 2, unabadilisha mguu. Hakikisha unashuka mpaka chini na kisha umenyoka, unaangalia mbele. Okay? Hilo ni zoezi la pili ambayo kama utafanya zile 15 15, ukaja ukafanya hii kila mguu 1, 2, rudia mara 20, kila mguu 10 10, ambayo itakuwa ni 60.
Itakuwa zoezi la pili, tayari miguu yako itakuwa imeshaanza kusikia ile moto unaingia, yani unasikia the burn in your legs. Hilo zoezi la pili. Kwa hiyo la kwanza fanya mara 15 15 mara tatu, hii fanya mara 20 mara tatu. Zoezi la tatu hili hapa, unaenda straight back, unanyosha mguu wako nyuma, unakuja juu, up. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Unarudisha mguu, unabadilisha mguu mwingine, unaenda unafanya 10 pia. Okay? Kwa hiyo 10 huku, 10 huku, unapumzika sekunde kadhaa, unarudia tena 10 upande mwingine, 10 upande mwingine, unarudia mara tatu. Kwa hiyo hili zoezi la tatu unafanya kila zoezi mara tatu tatu. Okay? Position, hakikisha umekaa vizuri, usikae nyuma sana alafu ukafanya hivi. Hakikisha uko hapa stand by kama dog style inaitwa, alafu unyoshe mguu up. Okay? Hiyo ina target, ukifanya unasikia una target kabisa kwenye sehemu yako ya kalio na mguu kwa ujumla. Kwa hiyo ni hii 1 2. Zoezi la ngapi hilo? La tatu. Tunafanya zoezi la nne ambalo position inakuwa ni hiyo hiyo moja. Up, unaingia up. Hakikisha unaingiza mguu wako ndani. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Umeona ambavyo nimefanya? Ukifanya yani, kwanza wewe mwenyewe unapendeza unavyofanya, lakini ni zoezi ambalo unapendeza unavyofanya, lakini pia linakusaidia kwenye miguu yako. So unafanya huku 10 na huku 10, tofauti na ile ya kwanza ambayo unafanya hivi straight, unaingiza yenyewe, unaingiza ndani mguu, unarudisha up up. Okay, hakikisha kichwa chako kinaangalia mbele, yani hakikisha mguu uko hivi mbele unaangalia na mguu wako uko nyuma. Okay, hilo ni zoezi la nne. Zoezi la tano na la mwisho, na hili ni moja ya zoezi ambalo ninalipenda kwa sababu unafanya ukiwa umerelax na hauhitaji kujikunja wala kufanya chochote. Unalala chini, alafu unainuka hapa juu, utaweka sekunde, utafanya kwa sekunde, weka sekunde kadhaa, alafu kisha hesabia mpaka sekunde 30, unakuwa umekaa tu una hold juu. Up. 1 2 3 4. Hakikisha unasikia kabisa huku na umenyanyuka juu kabisa, umetumia mgongo wako tu kutumia hili zoezi. Kwa hiyo ni up. 1 2 3, angalia juu. 4 5 6 7 8 9 10. Nimelipenda hili zoezi kwa sababu unakuwa unafanya pamoja na tumbo lako. Unapokuwa uko juu, hakikisha unasikia miguu yako na tumbo lako unalivuta kwa ndani kabisa. Kwa hiyo unakuwa unafanya tumbo, miguu pamoja na makalio kwa wakati mmoja. So haya ni mazoezi matano ambayo I guarantee you kama utayafanya. Zoezi ya tumbo niliyoonyesha kwenye video iliyopita, mazoezi ya miguu. Kwa hiyo unachagua mwenyewe. Leo unafanya warm up, zile jumping jacks, high knees, butt kick, alafu unafanya leo tumbo. Kesho unarudia zile zile warm up ya high jumping jacks, high knees kama kawaida, unafanya miguu. Na next time nitakuonyesha mazoezi mazuri ya kuondoa nyama nyama za mikononi, za hizi nyama zinazokoga. Mwingine akifanya hivi unakuta kabisa nyama zinacheza cheza. Ni mazoezi ambayo mwenyewe nimekuwa nikiyafanya na imenisaidia. Sina zipo nyama lakini sio zile ambazo unaweza kusema zinacheza cheza kama watu zinakuwa zinaning'inia. Kwa next time nitaonyesha mazoezi mazuri ya mikono kwa ajili ya kupunguza mikono yako na kutoa nyama zilizolegea legea. So asanteni kwa kuangalia video yangu, na hii ni changamoto kwangu kwa sababu napata hamasa ya kufanya video nyingi zaidi, na nitakuwa na post kila ninapoweza kupost video. So until next time, asante sana. Kama wewe ni mgeni na umefurahia video yangu, basi subscribe na Kuangalia video zingine nyingi zinazokuja. So that's all for today. Thank you for watching and welcome again. See, this is my gym. Nafanya, you can see, it's a gym there, swimming pool and everything. So thank you for watching and don't forget to subscribe.